Utakatifu wa Mungu na maisha yetu. Utakatifu wa Mungu na nini? Maisha yetu. Kule nyuma kabisa unaona? Wale wa nyuma mnaona eh? Aha, vizuri. Utakatifu wa Mungu na maisha yetu. Na wewe wa kwenye kona au unaniona mimi, uone maandishi? Unaona eh? Ah, sio unaniona mimi eh? Ah, okay, sawa. Utakatifu wa Mungu na maisha yetu. Tunapozungumza hasa jambo la utakatifu, utakatifu limekuwa ni tatizo kubwa pia katika maisha ya wanadamu, enzi za Biblia na hata enzi zetu, namna ambavyo utakatifu ulivyo katika jamii. Na neno utakatifu nadhani wengi wetu tunalifahamu, sio neno geni, ni neno ambalo tunalifahamu. Maadili yanapoporomoka katika jamii, hali inapokuwa mbaya katika jamii, maana yake utakatifu unakuwa haupo katika maisha ya mwanadamu. Na sasa tunapokwenda kujifunza, nia yetu hasa ni kutusaidia tuendelee kukua katika unini? Utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukue katika utakatifu. Sasa kuna mambo kadhaa hapa, outline au muhtasari wa yale ambayo tutakwenda kujifunza kwa leo na kesho. Tutaona maana ya neno utakatifu kwa muktadha wa Biblia. Tutaona utakatifu ulivyoelezwa katika Agano la Kale na Jipya. Mtu na utakatifu baada ya kuamini anaonekanaje tunapozungumza utakatifu? Alafu sehemu kuu tatu za mtu na utakatifu au dhambi. Tutakwenda kuingia kidogo humo. Tutaona faida ya kuishi katika unini? Utakatifu. Sita, majaribu ya kuishi maisha ya utakatifu. Saba, njia za kuwezesha kuishi katika unini? Utakatifu. Na mwisho tutaona tathmini binafsi juu ya maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sijagusa lile ambalo nafikiria, lakini katika safari unaweza ukauliza tu katikati ya haya, pengine liko jingine pembeni linalohusiana na utakatifu. Twende kazini. Katika utangulizi nimesema neno utakatifu lina ufafanuzi tofauti sana katika jamii ya watu waliookoka, lakini tafasiri yake inafanana. Namna ya kulifafanua inatofautiana sana, lakini tafasiri yake inafanana. Zipo desturi kadhaa zilizozoeleka kwenye jamii moja na nyingine, ambazo upande mmoja huonekana ni utakatifu na upande mwingine sio utakatifu kwa namna ambavyo zilivyo. Mfano, tuangalie desturi chache tu kwenye ishu ya mavazi. Mavazi ni desturi au ni utamaduni fulani. Namna ambavyo wanaweza kumtafasiri mtu kwamba huyu ni mtakatifu kulingana na mavazi yake ni tofauti. Jamii hii inaweza kuwa na tafasiri, jamii nyingine ikawa na tafasiri nyingine, lakini lengo hasa namna mavazi yalivyo yasilete kitu ambacho kinaweza kumwondoa mtu katika utakatifu. Sasa kwa mfano kwenye mavazi nitoe mfano mmoja. Kuna shemeji yangu alitumwa kwenye kanisa moja la blaza wangu alitumwa kwenye kanisa moja akiwa na mke wake la AICT kule Shinyanga, Dayosisi ya Shinyanga. Sasa yule mke wake alikuwa anajipenda sana. Ni kanisa ambalo lilikuwa kwenye wilaya. Yeye alikuwa anajipenda kwa maana ya kwamba alikuwa anasuka hadi rasta. Sasa kwenye lile kanisa, yani ukionekana una rasta, yani tafasiri yake kwamba wewe ni muhuni.
Hiyo ilikuwa tafasiri yake. Sasa yeye kaingia ajui kwamba wana tafasiri hiyo, ameweka rasta, wakaanza kushangaa kabisa, mke wa mwinjilisti anasuka rasta. Yaani ikawa ni ajenda kwamba amesuka nini? Rasta. Ikawa ni ajenda kwamba huyu nadhani hana utakatifu wa kimungu. Unaona tafasiri ilivyo eh? Hata hapa akija mtu kwa utamaduni usiozoeleka, kwa mfano anaingia akakaa na kofia, tafasiri yake itakuwaje? Huyu jamaa nadhani hajaokoka, si ndio eh? Nasema uongo kweli? Hajaokoka. Au akaja amevaa baibui. Ni baibui buibui. Ni nini baibui eh? Akaja amejifunika. Wengine wataanza kuwa na hofu kwamba labda ndio Alshababu sasa wameingia. Yaani hakuna mtu atakayemwamini. Inawezekana akatoka nje hakuna hata wa kumsogelea, kwa sababu anajua huyu utamaduni hatuvaagi yale mavazi. Lakini kumbe tafasiri yake na yeye anaona hayo ni mavazi yake yaliyo bora na sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamii yoyote ile ni vizuri kuwa makini namna ambavyo unakaa, ili hata kwenye salamu zingine bwana zina sio Biblia inasema salimianeni kwa busu takatifu, alafu kalinyakua hivyo hivyo Bwana, ndipo maandiko yanatuambia tusalimiane kwa busu takatifu, alafu kamkuta mke wa mtu busu takatifu hilo. Hata kama wewe ni mchungaji bwana, nadhani hautaelewa. Unless labda tafasiri kama niliona clip moja, jamaa mmoja amenyang'anywa mke wake, anasema kwa kuwa ni mtumishi ametuambia neno, inabidi nikubaliane na ile hali. Labda kama mtu kakologwa hivyo haelewi neno. Lakini busu takatifu lina tafasiri yake. Alafu kwenye ishu ya uimbaji pia kuna namna yake. Ukienda mahala pengine, namna ambavyo waimbaji wanapoimba, wanapocheza, kuna namna yake. Wengine wanaweza kusema utakatifu umeondoka. Alafu kujipamba na kujipamba na kwenyewe ni hivyo, si ndio eh? Naona hapa kuna uniform fulani ya kujipamba, si ndio eh? Hakuna wale wenye macho wenye zile kope zilizoongezewa hapa sioni. Kwa hiyo ukija na kope zimeongezewa hapa inaweza kuwa na tafasiri nyingine. Kwa hiyo unaangalia katika mazingira fulani, au wale waliopaka nywele, inaitwaje ile dawa? Yaani wengine wao wanakoleza kupindukia. Mke wangu anapaka lakini ya wastani, sio nyingi sana, sio nyingi sana, ile inayozidi sana, yaani watu wanakuwa na maswali. Kwa hiyo unapamba katika kiwango fulani ambacho ukipita mahala mtu asigeuze shingo mpaka akusindikize mpaka mbali. Jipambe tu kwa wastani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali kabla.
Je, Mungu anaangalia dhambi au anaangalia utakatifu kwa kutizama desturi au anatizama maandiko yake jinsi ambavyo ameagiza? Asante.
Asante. Mungu anaangalia dhambi kwa mfumo wa desturi au utamaduni, au anaangalia maandiko yake yalivyo. Kabla hatujaingia kwenye lile neno, niseme tu kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, lakini pia ni kitabu, is a human book na ni divine book, kitabu cha kimungu, lakini pia kimeandikwa kufuata taratibu za kidunia. Kuna koma, kuna nini, kuna kila kitu. Na Biblia imeandikwa katika mazingira ya watu, wanadamu. Sasa kuna tamaduni fulani fulani za humo, kama kwa mfano zile salamu za busu takatifu, ule ni utamaduni.
Sio agizo la Mungu kwamba tusalimiane hivyo, yaani ni command, a universal command, kwamba ni agizo la kila Mkristo, namna ambavyo salamu hizo tunachukua tu ile kanuni kwamba salamu katika maeneo fulani ambayo inaheshimika iendeje. Unaona? Sasa katika mazingira hayo neno la Mungu likashuka katika hizo tamaduni kuwashepu watu waendane na sura ya Mungu kwa mujibu wa utamaduni ulioko maeneo yale. Kwa hiyo huwezi ukatofautisha kati ya ule utamaduni na agizo la Mungu. Agizo la Mungu linakwenda sambamba na ule utamaduni, lakini kuna tamaduni zingine ambazo zinaharibu utakatifu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuangalia kwamba huu utamaduni unaharibu ule utakatifu wa Mungu au hauharibu. Kwa hiyo vyote uweze ukavitofautisha vyote, lakini tunaangalia ile culture, utamaduni au desturi iliyozoeleka ni ile inayoendana na neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anaangalia binadamu katika utamaduni wake ikiwa hauendi kinyume na neno la Mungu.
Kuna shida moja hasa sisi wainjilisti, unapofika kwa mtu labda unapomuona hivi unamwambia mbona kama mavazi yako kidogo hayamtukuzi Mungu. Yaani yule mtu kumekuwa na Kiswahili sasa hivi, Mungu angalii mavazi, anaangalia moyo. Hiyo imekaaje hapo? Yaani kwamba Mungu anaangalia moyo, angalii utu wako ule wa nje. Yaani muonekano wako wewe unamwakilishaje Mungu? Ni mtu wa Mungu, unasimama madhabahuni, lakini ukija kuonekana, yani mfano kwenye jamii sasa wanashindwa kutofautisha sasa kwamba huyu ni wa Mungu, ni wa dunia, kwa sababu ile tu keria yako kule inaonekana kabisa ni wa mataifa.
Mungu
Sasa mtu yule ukimfuata anakuambia Mungu angalie mavazi bwana, angalia moyo. Ile inanichanganya kidogo, mtumishi, imekaaje?
Sasa Adamu alipokosa na Eva, kwa nini aliamua kuchinja mnyama akamvalisha mtu? Angeangalia tu moyo. Kwa nini aliamua kuchinja mnyama baadaye akawavalisha yale mavazi? Yaani hiyo ni ya kupiga tu mara moja, kwamba hiyo unayoisema ni ya kwako huko, lakini Mungu anaangalia zaidi pia manini? Mavazi. Ndio maana kumetokea watu wanasema kwamba kabla ya anguko watu walikuwa hawavai mavazi, kwa hiyo tunaweza kuishi hivyo. Lakini Biblia inasema baada ya anguko Mungu aliwavalisha vazi lile la ngozi. Lakini kabla ya kila kitu, ukimwangalia mtu unaweza ukaanza kumtafasiri kwa muonekano wake wa nje, ile Facebook, sio eh? Yaani ukitaka kunitafasiri mimi haraka haraka kwamba mimi ni nani, unaniangalia kwanza. Kama ni kibaka, unaangalia kwanza vazi lako, unaonekanaje nje. Kuna mavazi mengine lisuruali limekatwa hapa. Mwingine nilikuwa kwenye daladala moja nikaona binti moja amesimama amekata hapa hapa hapa. Jamani, kama muoni muone kabisa, ni jinsi kakata hapa. Sasa ukiona amekata hapa, tafasiri yako inakuwaje? Ni rahisi tu, si ndio eh? Kama vazi kavaa, alafu kavaa jinsi nzuri sana imeteremka, alafu kijinsi kimekomea hapa, alafu kavaa kingine kitopu, alafu hapa pako wazi. Tafasiri yako ni nini? Ni mtafutaji eh? Lakini Paulo pia katika maandiko matakatifu, Paulo anawaambia Wakorinto kwamba nywele zao wasifanyaje? Wafunike, si ndio eh? Wafunike nywele. Lile ni vazi la kufunika. Tafasiri ya wanawake wa Korinto, usipofunika nywele, maana yake kilikuwa ni chakula cha wahuni. Tunaelewana eh? Au hiyo haijaingia? Maana yake wewe ni kahaba kama hujafunika nywele. Ndio tafasiri. Kwa hiyo uweze ukatenganisha moyo ndio na yale yaliyomo moyoni ndio yanayomtoka mtu. Sasa nje si ni kumetoka eh? Sasa ngoja nje ndio unaanza Kile kilichomo ndani ndio kinaleta tafasiri yako, muonekano wako nje ulivyo, si ndio eh? Ukimwona mtu kavaa barakoa unajua ndani anawaza nini, si ndio eh? Ukiniona mimi nina sanitizer hii, ujue ninawaza kitu fulani. Yaani kila nikiingia kidogo nikigusa yale masiti naichukua najisanitize. Nikiingia kwenye harakati za watu banano mwingi, hii hapa naibandika. Sasa ukiniona na hiyo si ni tafasiri vazi. Kwa hiyo watu usitofautishe kati ya moyo unapowaza na nje. Moyo ulivyo na nje vinakwenda sambamba. Mungu aangalii moyo. Nje pakichafuka, maana yake moyo umechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akitoa tusi, maana yake moyo wake umechafuka. Ukimwona mtu yuko rafu, moyo wake una matatizo. Kwa hiyo vyote lazima uendane navyo pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Ni upande wa mavazi. Kuna andiko limeandikwa kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume
Wala mwanaume
wala mwanaume yampasayo mwanamke. Sasa mimi nilivyosoma lile andiko nikaelewa kwamba mavazi yanayompasa mwanaume kwa ninavyoona ni suruali, kuna hata nguo za juu. Nikaelewa kwamba mwanamke ni magauni, sketi. Lakini sasa kinachonivuruga kwenye mavazi, wapo wanaume wanavaa zile kanzu lakini zimeshonwa, ukiangalia ni mshono wa kike. Hata wachungaji wanavaa yale majoho, tena wanaweka na mkanda. Sasa mavazi yanayompasa mwanamke ni yapi na yanayompasa mwanaume ni yapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema zile kanzu zetu ni za wanawake. Ndio maana yanaitwa kwa Kiingereza magauni, sio? Si ndio hivyo? Yanaitwa gauni. Sasa magauni mimi najua ni ya wanawake, ila tunatumia kanzu kwa maana ya wanaume au majoho, tumeboresha. Sasa unajua ishu ya mavazi inategemea na wewe unavyotafasiri. Kuna swali moja liliulizwa kwamba hivi kwenye ishu ya utamaduni imekaaje na Biblia? Kuna utamaduni ambao mavazi yake yanapovaliwa yanaleta tafasiri isiyokuwa nzuri. Niende kwenye ule mstari, Musa anawaambia hawa Waisraeli kwamba usivae nguo mimi nisivae nguo ya mwanamke wala mwanamke asivae nguo ya kwangu. Chimbuko hasa lilikuwaje? Enzi zile walikuwa wanavaa kanzu, zilikuwa ni kanzu au majoho. Utamaduni ule, joo la mwanamke lilikuwa ni refu refu kabisa, na walikuwa na sababu zao. Maumbile ya wanawake si mnayafahamu jamani? Katibu, si mnayafahamu? Muonekano wa mwanamke, Muonekano wa mwanamke kila mtu anafahamu. Yaani akivuta vazi likavutika mpaka hapa, alafu akapita kwa wanaume, yaani wataanza kumsindikiza. Hata kama umeokoka lazima umsindikize tu, kwa sababu ya muonekano wa mwili. Ndio maana wakasema, Musa akasema ile kanzu ya mwanaume ilikuwa ni fupi. Sasa mwanaume hata kama utavaa pensi, hakuna wa kukusindikiza ukipita maeneo, yaani utapishana tu na watu, wala hakuna wa kujali. Sasa ilitokea desturi fulani ya kutaka kuhamasishana mambo ya zinaa. Ndio maana Musa akaibuka akasema mwanaume asivae lile vazi, maana yeye likirefuka lisirefuke kwake doesn't matter. Alafu mwanamke asivae lile fupi, maana atavuta watu waingie kwenye zinaa. Ndio ilikuwa ni wazo. Sasa tukiingia hapa, kanuni yake nini? Vaa vazi lenye staha.
Ambalo haliwezi kumvuta mtu kwenye matatizo, likahamasisha. Ndio issue hasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea na utamaduni. Utamaduni wa hapa, vazi lenu likoje, ambalo mtu akilivaa anaonekana kweli amependeza, hakuna tafasiri ya ajabu ajabu. Wewe unajua vazi la mwanaume na vazi la mwanamke. Ukivaa la mwanaume, wewe mwanamke, yani watu wataanza kukuangalia kama kweli kavaa vazi gani? Ukivaa sketi wewe ni mwanaume, watu watakuwa na namna yao ya kutafasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kuna suruali ambazo zimetengenezwa kwa muundo wa kike na kuna suruali ambazo zimetengenezwa kwa muundo wa kiume. Je, mwanamke, mfano kwa kacha yetu, sitaki nizungumzie kwa kacha ya Ulaya na nini, kwa kacha yetu hapa, mwanamke akivaa suruali iliyotengenezwa kwa muundo wa kike, je, tafasiri yake ni dhambi au sio dhambi? Asante.
Tafasiri iko kwenye kwako unayemuona. Sasa tuambizane, jamii ya hapa tafasiri yake ni nini? Naomba tafasiri yake. Yaani mtu akivaa kile ambacho jamii haikubali.
Anashona basi kwa sababu ya hela, lakini unakuta mtu ameshona suruali inambana, hapo amefunga na mkanda kachomekea, yaani inakuwa mtu akikuangalia yaani atakuwazia mengi sana. Lakini kuna suruali za kike ambazo ni za heshima, hazijabana wala hazionyeshi maumbile. Hizo mimi naona hazina shida.
Kwa kweli, na mimi niongezee tu kidogo kwamba mwanaume anayejitambua akivaa suruali ya mwanamke, kwanza muonekano tu, yaani jibu rahisi, huyu jamaa ni mshamba, hajui kutafasiri hii ya mwanaume au ya mwanamke. Kuna sio tunakwenda kuchagua chagua kwenye ile mitumba. Sasa kama ujielewi, unaweza ukachagua vazi la mwanamke au mwanaume unavaa ni kama blouse kabisa, yaani ukiangalia tu hakuna jua ni blouse. Yaani tafasiri kwangu kwamba huyu jamaa hajitambui, ni mshamba, ndio tafasiri nitakayokuwa nayo, wala sio issue ya utakatifu. Mimi nitajua huyu jamaa ni mshamba, hajui hii nguo ya nani kabisa. Hebu twende kidogo mbele. Neno utakatifu katika lugha ya Kiebrania ni kodesh. Kodesh. Yaani ni kutengwa miongoni mwa visivyo safi au uovu, viovu. Kodesh. Unatengwa miongoni mwa vile ambavyo visivyo safi, unachukuliwa. Unachukuliwa. Ule ni utakatifu. Wewe umetengwa kutokea duniani, ukatengwa na dunia, si ndio? Ule ni utakatifu. Neno hili lina uhusiano na Mungu, mtu na vitu mbalimbali. Mistari michache inayotumia hilo neno utakatifu ni Samueli ya kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Nimeandika tu kale ka kipande. Hakuna mtakatifu kama Bwana. Yeye amejitenga na dunia iliyoharibika, iliyo mbaya. Ndio maana yake. Kuna swali hapo? Hamna swali. Twende. Abrahamu, mstari mwingine, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shem. Patakatifu pa Shem ni eneo lililokuwa limetengwa dhidi ya maeneo mengine ambayo hayastahili. Kutoka 3:5 inasema mahali hapa unaposimama ni nchi gani? Takatifu. Ni nchi takatifu. Maana yake ni nchi iliyo au eneo lililotengwa miongoni mwa maeneo mengine ambayo yanaweza kutumika isivyo. Kutoka 16:23, starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Starehe kumbe inaweza kuwa ni takatifu. Kuna starehe zingine ambazo sio takatifu.
Alafu Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 9 nasema, nawe upate kuwa taifa takatifu. Taifa linaweza kuwa takatifu kama sisi ni taifa teule la Mungu, lakini sisi ni taifa takatifu mbele za Mungu. Neno utakatifu katika lugha ya Kigiriki ni hagios, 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 likimaanisha kutakatifusha, yaani kufanya iwe takatifu, kutakatifusha au kuweka kwa wakifu, kutakaswa. Ndio neno utakatifu lina maana hiyo. Sasa hizi lugha mbili, Kiebrania na Kigiriki, ni lugha ambazo ni lugha mama za Biblia. Katika Agano la Kale kimetumika Kiebrania na Agano Jipya kwa sehemu kubwa kimetumika Kigiriki. Sasa kuna baadhi ya mistari iliyotumika na neno hili, jina lako litakaswe. Sasa hapa tunaingia kwenye tafasiri. Hivi nini maana kutakasa? Neno takasa, kusafisha. Sasa hiyo tafasiri iko sahihi. Jina lako litakaswe, jina la Yesu litakaswe. Ni ile sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Hiyo iko kwenye Mathayo, wametumia neno litukuzwe, lakini hapa wametumia neno litakaswe. Hizo ndio tafasiri sasa. Ndio maana kuna umuhimu wa kwenda hata ndani zaidi. Wale waliotafasiri waliweka hilo neno litakaswe. Jiwekeni wakifu kwa Bwana leo, Kutoka 32 mstari wa 29. Kuwekwa wakifu maana yake kutakaswa. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Limetumika neno hilo takatifu. Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli. Kwa hiyo neno hilo katika lugha ya Kigiriki linamaanisha hivyo, neno utakatifu. Twende. Kuna aina tatu za utakatifu. Anyway, watu wasomi wanajaribu kuchanganua utakatifu wa asili au wa ndani, intrinsic holiness. Utakatifu huu hutuongoza kutambua au kujiona.
Bwana ni mtakatifu. Sasa tunapoomba tena tunasema jina lako litakaswe. Si tayari yeye ni mtakatifu, kwa nini tunatamka neno hilo? Labda tungesema kwamba jina lako limetakaswa. Asante mwenyekiti. Nalo lilikuwa chafu.
Ndio maana yake hiyo. Ndio maana pale nimesimama nikasema shida ya tafasiri, kwamba tafasiri iliyotumika katika Luka ile sura ya 11 ule mstari nadhani wa pili, takaswa, inaweza kuwa ina changamoto. Ukienda kwenye Mathayo ile sala ya Bwana, na sisi tunasali Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, si ndio eh? Haijatumika neno litakaswe. Kwa hiyo hapo ni ishu ya tafasiri. Tafasiri inaweza kuwa sio sahihi iliyowekwa. Ndio maana tunarejea jina lako. Unaangalia sasa pale kwamba kutakatifusha, kuwekwa wapi? Rudi kule nyuma kidogo. Wakifu, kutakaswa. Mimi ningetafasiri, mimi ningesema kwamba jina lako ni takatifu. Yaani ningetafasiri mimi ningetumia neno tu jina lako ni takatifu, maana yake jina lako ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisingelitumia neno litakaswe, ingekuwa mimi. Au kuna mwingine anahoja hapa? Ni darasani jamani.
Yaani ukiangalia katika Mathayo 6:9 na Luka 11 mstari wa pili maana yake ni sawa tu kwa Kiingereza, ila tu Waswahili hapo walijichanganya.
Namna. Waswahili walichanganya, ndio shida. Kwa hiyo mzee, we tulia, tulia kwa Bwana, iko sawa, ila tafasiri ndio ziko na matatizo. Twende. Kuna swali eh? Karibu.
Samahani, nitaka tu niongezee hapo kidogo, niulize swali, labda inaweza ikawa nje ya mada. Huwa tunasema kwamba tunalibariki jina lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lako libarikiwe. Na hisi sijui, labda tutasaidiana kwamba nahisi kwamba yeye ndo anatoa baraka kwetu. Nahisi kwamba sisi hatuna mandate zaidi ya kusema kwamba jina lake libarikiwe, kwa sababu sisi hatustahili. Yeye ndo anatustahilisha yeye mwenyewe. Sijui tunaweza tukaunganisha hapo kwenye maneno, maana kuna wakati mwingine tunaomba jina lako libarikiwe, sijui lakini.
Binafsi mimi kwa maoni yangu ningeangalia mistari haraka haraka, nadhani kwenye Waebrania anayebariki ni yule aliye mkuu, aliye mkubwa, anayeachilia baraka kwa watu. Na mimi siwezi kumbariki Mungu kama kubariki imeandikwa kwenye ile Zaburi, libarikini jina la Bwana. Mkiangalia tu kuna sehemu wameandika libarikini jina la Bwana, lakini angalia tafasiri hivi, maana ya kubariki ndio ile ambayo sisi tunaielewa, au neno kubariki maana yake lisifuni jina la Bwana? Tafasiri hapo inaingia shida, lakini kiukweli mkubwa hawezi kubarikiwa na mdogo. Ni mtazamo wangu na wa Biblia pia. Nikisema mtazamo wangu, mimi naamini ni wa Biblia. Hata katika Waebrania tutatafuta baadaye, anasema wazi kabisa kwamba anayebariki ni mkubwa, ndiye anaachilia baraka kwa watu wote, sio mdogo. Lakini akitaka kufanya jambo zuri mdogo kwa mkubwa, labda tutumie neno jingine zuri, kama matendo mazuri, jambo jema unamfanyia mkubwa. Je, unambariki au litumike neno jingine ambalo ni sahihi? Kwa kuwa sio mada yetu, tutaingia zaidi baadaye tukipata muda. Aha. Aina ya pili ni utakatifu wa kutenga mtu au kitu kwa jambo fulani maalum. Na tatu, utakatifu mwakisi. Aina hii ya utakatifu huonyeshwa nje katika maisha ya mtu, na Mungu anautamani sana kwa watoto wake. Yaani ule utakatifu unaoonekana kwa nje. Mtu anaonekanaje kwa watu? Je, anaonekana mtakatifu kwa namna anavyoonekana kwa nje? Twende. Utakatifu unavyoelezwa katika Agano la Kale au Agano Jipya. Agano la Kale limezungumza sana kuhusu utakatifu wa Mungu. Mungu alitoa amri 10 kwa Waisraeli. Ukisoma Kutoka sura 20 utaona amri hizi zililenga kuzungumza habari ya utakatifu wake, yaani tabia yake safi. Nazo zimegawanywa katika sehemu kuu mbili. Amri za kwanza hadi ile ya 4 zinahusu maelekezo ya namna ya kuishi pasavyo mbele za Mungu. Amri ya 5 hadi ya 10 zinahusu maelekezo ya namna ya kuishi kati ya mtu na mtu kama ambavyo zimeorodheshwa. Aha, ukisoma ile ya kwanza inahusu mtu na Mungu. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Nimeziandika kwa ufupisho, lakini ukisoma zimerefushwa zaidi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. 4, ikumbuke siku ya Sabato, ufanyaje? Uitakase. Hizi zote zinamhusu Mungu na mtu, Mungu na mtu. 5 hadi 10 ni mtu na mtu. Waheshimu baba yako na mama yako. 6, usiue. 7, usizini. 8, usiibe.
9, usimshuhudie jirani yako uongo. Na mwisho, usitamani chochote alichonacho jirani yako. Hii ni kama summary ya Biblia yote. Twende. Amri zote za Mungu zimejengwa katika upendo. Upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Upendo kwa Mungu na upendo kwa nani? Kwa jirani. Katika Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 28 hadi 31, amri za Mungu zimewekwa katika amri mbili kuu. Amri ya kwanza inasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako wote, Mungu wako. Nadhani hapo kuna neno limeachiwa kuna neno hapo, na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Amri ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa ameziweka kama kwa ufupisho, lakini kwa ujumla zinaongelea juu ya upendo. Amri ya Mungu inazungumza habari ya upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani au mwanadamu uliye naye karibu, unayeishi naye. Amri, twende sasa, tunaingia kuchambua moja moja, na amri hizi zinaeleza juu ya utakatifu wa Mungu. Ndio maana amri hizi Mungu alipofika katika ule mlima Sinai akamchukua Musa akampa maelekezo ili wana wa Israeli watembee katika utakatifu wake anaoutaka. Akaandika hizi. Sasa tunachukua moja moja. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anatoa amri ya kuiacha miungu mingine yote. Kila mtu anatambua kuwa kuna Mungu wa kweli au miungu isiyo ya kweli. Miungu hiyo isiyo ya kweli inaaminika kutoa msaada, lakini nayo inataka iabudiwe na wafuasi wake. Waisraeli waliishi Misri ambako kulikuwepo miungu mingi iliyokuwa inaabudiwa. Kwa hakika nao walikuwa nayo hiyo miungu. Waliishi kwa muda wa miaka mingapi Waisraeli? 430. Kwa hiyo yalikuwepo mamiungu mengi tu kule. Twende. Miungu hiyo ilikuwa na uwezo wa kutoa baraka mbalimbali kama uzao, utajiri, ulinzi au mafanikio. Kuna mtu mmoja alinisimulia kwenye familia yao kulikuwa na kamti fulani. Yaani kale kamti ni kamungu. Akitaka kusafiri ndani yake kuna nguvu ya kiungu. Anachukua lile jani, analichukua, analiweka mfukoni. Sasa anakuwa na ulinzi, anasafiri safari yake na inakuwa salama kabisa, na hakuna atakayepambana naye. Akipambana naye, anaye Mungu kamweka mfukoni, alikuwa anatembea naye. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ni hivyo. Lakini na mambo ya utajiri, utajiri mtu anaweza kufanikiwa kupitia miungu, si ndio? Unakwenda kwa manabii wale wa gizani, anakutabiria, anakufanyia, bwana, ukienda sehemu fulani utakuta mzigo umewekwa pale, alafu mtu unakwenda unakuta jamaa kajitundika kitanzi, ukikata hivi unashuka na noti zako. Kuna kijana mmoja mahala fulani nilipata habari hizo, hizi namba za Freemason, akaziona akawapigia jamaa, bwana, mimi nataka bwana kutajirika. Hiyo kazi ndogo sana, tutakusaidia. Aha, lakini tunataka uwe na kazi. Aha, sawa, mimi na kazi. Kazi gani? Nalima nyanya. Usiwe na wasiwasi, utatajirika tu. Wakampa maelekezo, wakamwambia kwamba aha, ukisha tafuta sehemu ya kuwekea fedha, tafuta. Yeye akachukua diaba, lile diaba kaliweka, zile hela utakazo kwenda kuuza ziweke humo kwenye diaba. Akaendelea akafanya hivyo, akaambiwa funika baada ya muda fulani, baadaye uende kufungua. Kweli Hajapewa hapo masharti ya kumwabudu yule Mungu. Alipofika baada ya zile siku, alipofungua hivi, kazikuta Msimbazi zimejazana, yani zimejazana, yani ni kugusa tu. Ilikuwa ni stori ya kweli, sio stori ya uongo. Kijana akachanganyikiwa, akaona hapa mambo yamekuwa sawa, nimetajirika, yani hili kiaba limejaa manoti, pesa zimeingia. Jamaa wametulia na diaba lake. Akaendelea akaanza shopping nini, anapangilia mipango. Baadaye wakamwambia sasa, tayari sisi tumemaliza kutoa, tunahitaji uangalie sadaka iliyo njema kwa ajili yetu. Sasa hapa tunahitaji mama yako au baba yako. Jamaa akagoma. Kumbe tena hivyo akagoma kutoa. Unagoma kutoa? Kwa kweli kama ni hivyo narudisha hela zenu. Sasa sisi bwana hakuna kurudisha, tupatie. Kajifanya kukataa. Waliokuwa wanatoa maelezo bwana wakasema hivi, baadaye alichanganyikiwa, amezungushwa makanisani kuombewa, yale mapepo hayamtoki, yamemng'ang'ania. Amezunguka, wakawa wanasema yani ameombewa kona nyingi, yale mapepo yamemfanyaje? Yamemshikilia. Shetani anatoa utajiri, anatoa ulinzi. Ndio maana wengine hata anaweza kuja kanisani lakini ana vihilizi, si ndio? Wengine huku, yani vihilizi. Wengine nyumba wanaanzisha kujenga, wanaweka ulinzi, wanachimbia huko huko. Wengine kwenye sakafu kabisa, mahala fulani watu wanaomba, wakasema lile pepo likasema amechimbia kitu pale hapo, ikabidi kubomoa. Kuja unaangalia kuna vitu vya shetani hapo, inaondolewa. Lakini unakuta kwamba ni Wakristo wanaingia kanisani, lakini wanajichanganya na miungu yao. Wengine wanaiweka kitandani ile miungu yao. Sasa anasema usiwe na miungu mingine. Yaani akaanza kusisitiza zaidi. Yaani huko hivyo anatamka kitu alafu baadaye anaanza analeta kingine hicho hicho, anaweza kukirudia. Ni utaratibu tu wa waandishi wa watu wale Waebrania. Kwa hiyo hiyo wala isikupe shida. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako. Uheri ni ile baraka, si ndio eh? Kumbe tunapokengeuka na kuacha utakatifu wa Mungu, ndio maana uheri katika maisha yetu naanza kutoweka. Utaona watu ambao wamejichanganya, wameacha utakatifu wa Mungu, hata maisha yao hayana ule uheri wa kinini, wa kimungu. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati na kwa kubariki kazi ya mkono wako.